Karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ni awamu ya Lala Salama. Tunataka kuangazia suluhu itakuwa ni ipi. Naona jumbe zenu ni nyingi sana, tutakuwa tukienda kwake Rebecca aweze kuzisoma. Wageni pia wako hapa studioni kutoa kauli zao za mwisho kuambatana na swala hili. Pia tulipata kauli kutoka kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kuambatana na swala hili, kwa sababu mara nyingi wao wenyewe pia wanadaiwa kuchangia pakubwa katika matumizi ya mihadarati. Wengine wamepatikana na silaha, wengine wameenda kwa hao mashuga dadi na masponsa. Wao wenyewe wanadhani suluhu ya tatizo hili ni ipi?
Ningekiri ya kuwa sisi wote kwa njia moja ama nyingine hatujafanya kazi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha ya kuwa wasichana wetu wamelindwa vilivyo. Mimba za mapema zinatokana na ile kutochukua majukumu. Hakuna mtu ambaye anataka kukiri ya kuwa sijafanya kazi yangu ipasavyo kulingana na jinsi nastahili kufanya ili kuhakikisha katika ile jamii yetu tumelinda wasichana wetu, tumewaelimisha vizuri kuhusu zile maneno za ngono. Na unapata ya kuwa wazazi wengine hata hawawezi kaa chini kuongea na watoto wao kuhusu hili jambo la mimba za mapema. The solution, one, is a positive perception that we all have a responsibility to ensure that our girls are safe and are catered for. Another thing is government to develop what we call the Children Advisory, the National Children Advisory Council. The National Children Advisory Council should always provide a clear statistics of the number of girls who have fallen victims of early pregnancy at a particular point.
COVID-19 has been an issue with the mandatory lockdowns. This has exposed the girl child to predatory family members and even neighbors, with the other parents also being committed or overcommitted. That child-parent child relationship has been reduced. And again, you find with the closure of schools, most of our teachers act as alarmists towards children and especially the girl child, cushioning them against sexual immorality. The moment the children are out of teachers' control, they are left with the parents who are either very busy, too committed, and we have the predatory neighbors here. These girl children stand higher prevalence of getting early pregnancies. Sexual education has been overridden because others think that it incites the girl child to acquaint themselves with sexual related information, which in my personal opinion is not the solution, because information is power. You would rather die with the information, mess up knowing the consequences. So the moment we want to treat sexual education casually, we are going to mess on the mitigation strategy.
Nimependa sana hilo pendekezo la kuwa na advisory council kuweza kuangazia, kuchukua hata data kujua ni wasichana wangapi wameathirika na ni vipi wanaweza kusaidiwa. Aline, tunapofunga, wewe binafsi unadhani suluhu ya kudumu itakuwa ni ipi? Kwa sababu mara nyingi tunawalaumu wanaume, wanaume nao wanasema wanawake ndio wanajileta. Je, ni vipi tunaweza hata wale wanaume kupata suluhu? Unasikia baadhi ya kauli zinazotolewa zinatolewa na wanaume. Wewe binafsi unadhani suluhu ya kudumu itakuwa ni ipi kuambatana na swala hili?
Kwanza, na nitasisitiza, tuelimishe watoto wote, vijana kwa wasichana. Tuelimishe mambo ya ngono za mapema, mambo za mimba za mapema, ilhali ni nini litakalofanyika ukipata hii mimba. Pili, wapi data? Wale watoto ambao walipata mimba mwaka jana walienda wapi? Walirudi shule, maisha yao imekuwa vipi? Waliendelea vipi? Waliolewa, wako kwenye ndoa za mapema. Tunahitaji tujue, ili hata ukienda kuongea na watoto pale shuleni unawaeleza, angalieni hao watoto 200 ambao walipata mimba mwaka uliopita, sasa wakati huu wako na jamii, maisha yao imeharibika, wako kwenye hali ya umaskini. Utafunzaje watoto ambapo sisi wenyewe hatuna ile data ambapo inaweza kuwa nini? Haya, kwa hiyo mambo yote ambayo tumeongea.
Hatujauliza watoto wa hiyo miaka ambao ni hiyo miaka ya mapema, nyinyi ambao mmepatikana katika hii hali ni vipi ama ni lipi lililofanyika ndio ukajipata katika hii hali, ulipata mimba vipi? Tunasahau kwamba mwaka uliopita watoto kwanza, hii enzi ya COVID ya corona, watoto wengi sana walipata mimba na watoto wengi sana walibakwa. Pia kuna mambo ambayo ndo nasema inahitaji, na pia sisi kama wazazi, mtoto akikuuliza swali usimnyamazishe, usijaribu kumwambia hapana, hizo mambo tusiongee, hiyo ni tabia mbaya. Tuache mambo ya kushinda tukiambia watoto ni tabia mbaya, tuanze kudeal na hii mambo vile ambavyo inavyostahili, na ni kuongea, lazima tuongee na tujadiliane. Tuache kuwa tu kila wakati watoto wakipata mimba tunakuja tunakuwa na mjadala tena, mwaka unaokuja pia tunaendelea hivyo hivyo.
Naam, Mheshimiwa JB, kwa kauli ya kufunga, wewe binafsi unadhani suluhu itakuwa ni ipi? Umekuwa ukizunguka katika kaunti mbalimbali, ulikuwa Bomet, uko Kericho, umeenda Meru, umeona hali ilivyo. Wewe binafsi unadhani suluhu ya kudumu itakuwa ni ipi? Ni vipi ambavyo tunaweza kumwezesha yule mtoto ili isiwe kwamba taulo za hedhi au umaskini ndio unatumiwa kama chambo cha kumnasa? Ni vipi tunaweza kumwezesha na tupate suluhu ya kudumu vile vile tukiwahusisha wanaume?
Kuongea, naona kuongea na watoto wetu, wazazi wapate nafasi kuongea na watoto mambo ya sex education ambayo tumekuwa tunakataa ati isifundishe watoto wetu wakiwa shule. Tumeona sasa mali inatupeleka, watoto wanajihusisha na ngono, hawajui hatari ambaye inafuata. Kwa hivyo inaona imefika wakati wa kufundisha, kuongea hii maneno. Wazazi wakuwe mstari wa mbele ya kuongea na watoto wao, na pia kutumia makanisa ama youth groups. Tukikutana watoto waone inatoshelesha ile wako nayo nyumbani, or children to be contented with the provisions of their parents. Sababu ile ingine wakiona kwa social media, mtu anaanza kutamani na anaona wazazi hawawezi kunipatia ambaye ile ninataka. Ni vizuri tuongeleshane watoto wetu wakuwe contented with what they have. Watu wanaenda kwa sponsors kwa sababu wanataka kuvaa namna vile waliona kwa social media, badala ya kusema niko vile niko hivi leo, lakini kesho nitajiwezesha.
Asante sana Mheshimiwa JB, ameungana nasi akiwa Kericho. Nimpishe Rebecca asome kauli zako mtazamaji tunapokaribia kufunga kipindi. Beki mtandaoni hali iko vipi, wanasemaje?
Maoni ni mengi, Zubeda. Kuna mmoja anaitwa Elizabeth kutoka Kajiado anasema with this hard economic times unapata wazazi wako too busy for watoto, muda wao mwingi unatumika wakiwa kazini, watoto wanalazimika kutafuta ushauri kwenye mitandao na rika zao ambao wengi huwapotosha. Mwingine anasema the government needs to put more investment and power to children rights department. Huyo anatuandikia kutoka Marekani, anaitwa Badi Ngige, anasema huku Marekani huwezi kuacha mtoto nyumbani akiwa peke yake, pia huwezi kumwacha mtoto kwenye uwanja wa kuchezea akiwa peke yake. Wakati basi ya shule inaposimama na watoto wanashuka kwenye basi, gari zote ama basi ama baiskeli lazima zisimame, ziwachilie mtoto, ziwache yule mtoto avuke barabara. Anasema pia if you ever had any case of child defilement, either sexually, verbally or physically, you get to a database of child predators and you'll never get out of that. And you can even fail to get employment. No bank can give you an account. No landlord can even lease a house. Mwingine anasema kids department and kids themselves can even sue abusive parents. Kwa hivyo anasema basically kids rights are so much embraced in the US. Kwa hivyo wanasema tufanye, the government needs to put more investment and power to children rights department, na hiyo itaweza kusaidia. Mwingine anaitwa Milka Hadida kutoka Hola anasema sababu ambazo zimeongezea kwa idadi hizi ni kutimiza ni dhulma za kijinsia, watoto hawana visodo, umaskini, tamaa, utamaduni, ukosefu wa habari kuhusu ngono na haki zao, udanganyifu kutoka kwa wapenzi wao. Mwingine anasema na pia anasema ndoa za mapema, mitandao ya kijamii, dawa za kulevya, pombe, wazazi hawa wakati Na watoto hizi pia zinachangia. Basi maoni ni mengi Zubeda, lakini siweza kuyasoma yote hivi sasa. Tunawaacha na kauli ya siku hadi wiki ijayo. Kutoka kwangu na Kome, uwe na usiku mwanana.
Sasa hii digital ndio imeharibu kila kitu. Kiwaelezea wanasema we ni analog. Wanakuona we ni mtu wa zamani sana, huwezi kuelewa vile dunia inaenda, na umeona mengi na ukapitia mengi, na vile nawaelezea ni vile umepitia na ukaona ile mabaya na mazuri. Mahali tumefika sasa ni kurudisha hii mzigo kwa wazazi, watunze watoto wao, kwa sababu hata tukiingia kwa serikali haiwezi kufanya chochote. Ile wazazi ndio wanakaa na watoto nyumbani, wawaelezee mabaya na mazuri ili wao wanaweza tatua.
Naam, ni mwanahabari mwenzangu Rebecca pale mjini akipokea kauli zako. Mtazamaji, shukran sana, hatuna la ziada. Tunasema asante sana kwa kutuazima macho na masikio na kwa kuchangia katika kufaulisha kipindi hiki. Kwa niaba yangu Rebecca na wageni wetu ambao tumekuwa nao studioni, Njeri Migwi ambaye ni mwanzilishi wa shirika la Usikimye, na vile vile tumekuwa na Mheshimiwa JB Kilimo ambaye ni katibu mwandamizi katika Wizara ya Jinsia. Kutoka kwangu sina la ziada, tukutane kesho, wiki ijayo Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.